Katika barabara kuu ya Narok kwenda Mai Mahiu, matatu ya kampuni ya Transline Classic iligongana na trela lililokuwa likisafirisha samaki. Watu watano waliokuwa ndani ya matatu hiyo walipoteza maisha yao, huku mmoja wao akiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Wengine waliojeruhiwa vibaya walikimbizwa katika hospitali ya Narok.
Wakati ilikuwa speed ndio imekuja tu nafikiri haikuwa na brake juu ilikuwa mbio kabisa kabisa. Ndio imefika tu ikagonga hiyo lori naye dereva hiyo ya samaki akaiangalisha upande akailalisha. Ndio hiyo lori pia imegonga Nissan upande ya nyuma, ikaigonga ikaishikanisha.
Matatu yenyewe ilikuwa na uwezo wa kubeba watu 11, lakini inadaiwa kuwa na abiria 18 na zaidi. Kwa sasa haijabainika haswa kulikuwa na abiria wangapi ndani ya matatu hiyo. Matatu ilikuwa ikisafiri kutoka Kisii kuelekea Nairobi.
Ni yule driver tu lose control, manake hii kawaida sio spot accident, ni kitu ambacho tunataka tuchunguze kwa kina, tujue kama ilikuwa ni brake ama ilikuwa ni nini, lakini bahati mbaya driver ametoroka.
Ajali hii imetokea siku moja tu baada ya inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kutangaza kurejeshwa kwa kanuni za barabarani zinazofahamika kama kanuni za Michuki ili kupunguza ajali za barabarani. Boinnet akisema kuwa jukumu la kupunguza ajali haliwezi kamwe kuachiwa idara ya polisi pekee. Saida Swaleh, Runinga Citizen, Nairobi.